Na Mungu kuna maandalizi anayoandaa mapema kabla hajaja ibadani. Moja ya maandalizi anayoyajiandaa nayo moyo wake kuandaa kukutana na Mungu kwa jambo lolote ambalo Mungu amelikusudia. Amen. Na jambo la pili, mtu anapokuja mbele zake na maandiko yanamwambia usije mbele zake mikono mitupu. Kwa hiyo unajiandaa kwamba unapoenda mbele za Mungu unaenda na matoleo. Na ndani ya matoleo yako kuna matoleo ya sadaka ya hiari, kuna sadaka ya kumi na kuna sadaka ya shukurani. Amen. Na kuna sadaka zingine tunaita za malimbuko kwa wale ambao ndio wanapata kazi zao mara ya kwanza, wengine biashara, wengine kilimo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Katika matoleo haya yote kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, aliyekuwa mfalme wa Israeli. Daudi aliwahi kumtolea Mungu katika eneo ambalo sina mtu wa kumfananisha na Daudi. Kwenye eneo moja kubwa la matoleo aliweza kufanya kitu cha kushangaza sana. Aliwahi kumtolea Mungu, na katika kutoa anasema hivi maneno ambayo Daudi anasema katika Mambo ya Nyakati. Hebu fungua pamoja na mimi Biblia Takatifu, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari ule wa pili, anasema hivi. Hii sijawahi kuonaga mtu wa kumlinganisha na Daudi. Anasema, basi kwa uwezo wangu wote nimewekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, chuma kwa vitu vya chuma, miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi ya mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Sema amen, amen. Yaani Daudi anaongea kitu kimoja kikubwa sana. Katika uwezo wangu wote, anasema katika uwezo wangu wote. Haleluya. Katika uwezo wake wote amefanya nini? Ameiwekea akiba nyumba ya Mungu wake. Lakini pia Bwana Yesu asifiwe, alieleza vitu alivyoweza kuvitoa. Amevielezea vitu alivyoweza kuvitoa. Sehemu mojawapo katika vitu alivyowahi kuvitoa, alisema dhahabu alishawahi kutoa. Na katika maandiko ninayoyaangalia ya kizungu huku, ninaona jinsi ambavyo wingi wa dhahabu aliwahi kutoa. Wingi wa dhahabu alivyoweza kutoa. Na huo wingi wa hiyo dhahabu, huo wingi wa hiyo dhahabu ndio unaonishangaza. Amen. Yaani mtu anakwambia nimethubutu kutoa kwa sababu nampenda Mungu wangu. Kwa hiyo nimethubutu kumwekea akiba kwa nguvu zangu zote vito vya thamani. Na nikiangalia kuna maandiko hapa nimeangalia. Amen. Amezungumzia huo wingi wa dhahabu. Sasa huo wingi wa dhahabu ndio umenitisha. Bwana asifiwe. Amezungumzia kilo alizoweka kwa ajili ya Mungu. Hizo kilo ni tani 30,000. Sasa tani 30,000 ni bajeti ya nchi hii. Ni bajeti ya nchi hii kwa miaka 100. Tani 30,000 ni bajeti ya nchi hii kwa miaka 100. Ndugu zangu, ukishasema tani moja kwa pesa ya Kitanzania ni bilioni 100 na ngapi? Sasa bilioni 100 zidisha mara 30,000 ni billions and trillions. Huyu mtu ni mmoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mmoja, binadamu kama mimi na wewe.
aliyemjua Mungu wake na akatamani utajiri aliyosema ameupata ampelekee Mungu. Tusome mstari wa 12. Tusome mstari wa 12. Nataka uangalie hapo mstari wa 12, msikie anavyosema. Anasema utajiri na heshima, Daudi anamwambia Mungu, utoka kwako. Utajiri unatoka kwako. Anasema nawe watawala juu ya vyote. Huyu ni mtu ambaye amejua kumtolea Mungu. Nawe Mungu unatawala juu ya vyote. Anaendelea, na mkononi mwako mna uwezo na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Hii ni kumaanisha utajiri aliyoupata aliutambua umetoka kwa Mungu. Alitambua mali alizonazo zimetoka kwa Mungu. Na zaidi ya yote akasema, mkononi mwako Mungu wewe mna uweza na nguvu. Sema amen, amen.
Amen.
Katika uweza huo kuna kuwatukuza na kuwawezesha watu. Ukitaka ndugu yangu ufike mahali Mungu akutukuze na kukuwezesha, pata moyo wa Daudi. Tunaelewana watu wa Mungu, eh?
Amen.
Ni kweli kupata fedha kuna umuhimu, lakini unazipata kwenye kiwango kipi na kwa njia ipi? Ni kwa kumtaka Mungu kwanza ndani ya moyo wako, ndipo Mungu anakuwezesha wewe. Sema amen, amen. Unawezeshwa. Kuwezeshwa ni muhimu. Haleluya. Sema amen. Hebu soma 14. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Ifike mahali ujitambue kwamba Mungu anatafuta moyo ulio tayari, sio wa kulazimishwa. Uwe na utayari wa kutoa. Ule utayari wa kutoa ndio utakupelekea kuingia kwenye utajiri Mungu alionao. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Anaendelea anasema, kwani vitu vyote vyatoka kwako. Vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Jamani, mwenye hekima atasikia na ataelewa. Vitu vyote vyatoka kwako, halo, na katika vitu vyako mwenyewe, maana yake sasa viko kwenye mikono yangu, ninaviita vyangu, ninatembea navyo, nasema Mungu amenipa, ni mapesa, ni magari, ni manyumba.
Tunakutolea.
Kumbe katika vitu vyote nilivyo navyo vinatoka kwa Mungu, na katika hivyo vya Mungu nilivyo navyo mkononi namtolea yeye. Haleluya.
Amen, amen.
Pata hekima. Ukijiona wewe unavyo lakini uweze kumtolea, utakosa kuelewa vinapotokea, na siku utakavyohitaji viongezeke, utaviona haviongezeki. Kwa sababu mstari wa 18 wa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8, soma pamoja na mimi. Kitabu hicho kitakueleza maana kamili. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliowapia baba zako kama hivi leo. Sikiliza hii lugha. Bwana Yesu asifiwe. Utamkumbuka Bwana Mungu. Amen. Unamkumbukia wapi? Kwenye kutoa. Haleluya. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwenye matoleo na sadaka yako. Ukiwa na ufahamu huu, maandiko yanasema kwa maana ndiyo yeye akupae nguvu. Upewe nguvu. Sema amen, amen.
Amen, amen.
Upewe nini? Kuna neno hapa anasema akupae nguvu za kupata utajiri. Mungu tu ndio ana nguvu za kukupa wewe. Haleluya. Lakini utapataje? Ni kwa kumkumbuka yeye.
Watu wa Mungu mnanisikia eh? Mimi najuaga sisi Wakristo wengine tukivipata vile tunavyovipata tunamsahau Mungu kabisa. Na katika utoaji wako hauna sifa ya kuonyesha kwenye hichi ninachokitoa ndicho Mungu alichonibariki nacho. Lakini ungeligundua sifa ya kwamba kila kitu ulicho nacho sio cha kwako. Daudi amesema hapa, sio cha kwangu, vyote vyatoka kwako, na katika vile vitu vyako ndiko tunakutolea wewe. Ndugu zangu watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Pambana kupata mali, kama huna nguvu na Mungu utapoteza nguvu. Jitahidi kutafuta kwa bidii, kama haumkumbuki Mungu utapata wapi nguvu za kupata utajiri? Utasikia wengine wanatajirika tu, utasikia wengine wanafanikiwa. Daudi sio msomi. Daudi ni mchunga kondoo. Hakuzaliwa kwenye nyumba ya matajiri. Hakutokea katika familia yenye uelewa. Na hata wazazi wake hawakumuona kama anastahili kupewa heshima. Hata Samueli alipotaka kumtia mafuta, baba na wazazi hawakumkumbuka mwanao Daudi. Alikuwa ni mchunga kondoo huko porini. Lakini nataka nikwambie hivi, Mungu anachunguza moyo. Akuchunguze kama unastahili kupata utajiri.
Amen.
Akikugundua uko kwenye position hii, nafasi hii, haleluya, atakuwezesha.
Amen.
Tumesoma kule kwenye Mambo ya Nyakati, atakuwezesha. Amen. Kwa sababu utajiri na heshima vinatoka kwako, na kwako kuna uweza na nguvu, haleluya, za kuwatukuza wanadamu na kuwawezesha wote. Ndugu yangu, usijivunie kiwango kidogo cha pesa ulichonacho. Jivunie kumtu Mungu uliye naye, maana yeye ndiye anaweza kukupa nguvu za kupata utajiri. Na ndugu yangu, ukipata hizo nguvu, kufilisika sio rahisi. Akishakupa hizo nguvu, anasema hivi, ili kulifanya imara agano lake aloapia baba zetu kuwa atatufanyia. Sasa wewe ukiendelea kuwa mwaminifu, Mungu analiimarisha agano. Hata roho ya ufilisi haiji. Roho ya kufilisika haitatokea. Roho ya kupoteza haitatokea. Hizi roho za kukemea shindwa chuma ulete ni uongo. Chuma ulete ni kwa sababu wewe umeshindwa kumkumbuka Bwana Mungu wako. Ukishindwa hapo, piga maombi na maombezi, umedanganyika. Rudia maandiko. Tengeneza kwa mujibu wa maandiko, ndipo Mungu atakupa nguvu wewe za kupata utajiri. Sio kuombewa pepo la chuma ulete, amnaga hilo. Ni wewe umeshindwa kuwa imara katika agano la Mungu alosema pamoja na wewe. Anasema kwa hiari, mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tufikie kukutolea wewe kwa hiari namna hii. Wakristo wengi hawapendi kutoa kwa hiari, wanataka walazimishwe. Utakwenda jehanamu usipotoa. Shauri yako ukilazimishwa kwa namna hiyo. Mungu akupe kujua hiari. Sema amen, amina. Maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari kuanzia wa 6 kuendelea. Anasema Mungu hupenda wale watoao kwa moyo mkunjufu, wala sio kwa lazima. Ukifikia hapo, nakwambia ukweli, mkono wa Mungu utanyoshwa kwako, utakutafutia njia iliyonyooka, atakupandisha mahali pasipopandishwa na watu, atakuweka juu ya wengine, ataweka nguvu mikononi mwako. Ukishika shilingi moja, mkono huo utaongeza tena shilingi nyingine moja, na haitapungua mkononi mwako. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Sina sababu ya kuongea mengi, tuna wageni wengi leo, tumetembelewa na watumishi na Mungu ni mwema. Nataka ushike sadaka yako, shika sehemu yako ya 10,